Kwa sababu ngoja nikwambie hizi klabu za Simba na Yanga ukiziongoza unapata faida kubwa sana.
Sasa ndio hao ambao walikuwa viongozi.
Kuna vitu ambavyo unaviona, ni kama mimi zamani, nikupe mfano mmoja. Nilikuwa nasoma shuleni, miji ilivyoanza Timbuktu, sijui huko kina kule kina Kanka, kina Mansa Kankan Musa, kina Sundiata Keita walianzisha miji.
Gao.
Nikawa sielewi unakuwaje, yani napata tabu jinsi unavyoanza. Lakini nilivyokwenda Mbande nikaona sasa hivi ndo nakuwa hivi, kumbe mji unakuwa hivi. Nilikuta kuna maduka haya manne Mbande, mimi naingia miaka 10 au 15 iliyopita.
Manne.
Leo kuna maduka zaidi ya 50. Kwa hiyo maana yake ile development ya kutoka maduka manne na kufika maduka zaidi ya 50 wakati ukiwepo na lami imekuja. Kwa hiyo ndio unaona kumbe mji una develop, unakuwa kwa utaratibu huu. Leo Mbande ukienda saa 8 ya usiku unanunua sukari.
Maana yako ya mfano huo ni nini?
Maana yangu ni kwamba hizi klabu zinaweza kuwa either zinakuwa taratibu mno au zimedumaa. Kwa hiyo tunafarijiana kwa kufungana Simba kaka, Yanga kaka, kwa kufungana sisi wenyewe kwa wenyewe. Haiwezekani klabu yenye umri wa miaka zaidi ya 80 haijachukua ubingwa wa Afrika, wakati kuna klabu imeanzishwa, Yanga ina miaka 41, Simba ina miaka 40, imeshakuwa bingwa wa Afrika mara tatu.
Sawa. Tukibaki kwenye hii dabi Kaduguda, umesema unaliona kama ungekuwa sehemu ya Simba, ungeenda uwanjani kutafuta ushindi kumpiga Yanga.
Yeah. Kumpiga Yanga, yes. Kwa sababu mtu kisha kupiga mara 4 lazima ujifikirie kichwani, ananipigaje? Ana nini kinachonizidi mimi? Wana Simba tunatakiwa tujiulize.
Mwenyekiti wa Simba wa sasa Murtaza Mangungu, yeye alisema kwamba wakati anaomba ridhaa ya kupewa kuwa mwenyekiti, alisema kwamba atamfunga Yanga.
Yeah. Ndio.
Mechi ya kwanza akafanikiwa kushinda. Baada ya hapo mambo yakawa tofauti.
Ndio.
Mechi 4 mfululizo amepoteza.
Sawa.
Kuna kipindi mashabiki wakasema ajitathmini. Na hata wewe uliwahi kunukuliwa ukisema kwamba viongozi wakipoteza tena mechi hii wanapaswa wajitathmini.
Mechi ya 5 wajitathmini, unapotezaje mara 5 kwa Yanga? Na ninachoelewa mimi, na ndio ukweli, inawezekana ni ukweli kwangu mimi, lakini yani mechi ya Simba na Yanga, yani haina Yanga ni bora kuliko Simba, haina, wala Simba ni bora kuliko Yanga.
Unatuhakikishia kwamba mechi hii tunaweza tukaona chochote kikatokea?
Mimi sikuhakikishi kwa sababu nimekwambia mimi sio kiongozi. Kama mimi ningekuwa ni kiongozi, ningekwenda kumfunga Yanga leo ili kurudisha faraja kwa wanasimba.
Wewe ungemfungaje Yanga?
Ningemfunga kwenye mechi. Mimi nisingekwenda kucheza mpira leo. Yaani tarehe 8 Simba isingekwenda kucheza mpira.
Ingecheza nini?
Ingecheza mechi.
Mechi ingechezwa vipi?
Kuna tofauti ya kucheza mechi nishakwambia na kucheza mpira.
Manake viongozi wa Simba wanatakiwa kujua kucheza mechi tarehe 8.
Yes, sio mpira.
Wakienda kucheza mpira hawapati matokeo.
Si mara 4 wanacheza mpira, wamepata. Hizi mechi 4 Yanga kashinda, Simba wanaenda kucheza mpira, sio kucheza mechi.
Dabi ni ngumu kwa Simba hii.
Hiyo unasema wewe, mimi nasema
Hii dabi ni ngumu kwa Simba kwa maana gani? Nikinukuu maneno yako inaonekana hakuna maandalizi ya kucheza mechi.
Mimi nimekwambia mimi si kiongozi wa Simba, nilikuwa. Nakwambia wakati wangu, na mimi kama leo ningekuwa nakwenda sasa naisimamia Simba kwenda kucheza na Yanga.
Hii dabi ishaisha. Hii dabi ishaisha.
Wewe sasa unasema.
Hakuna dabi tena hapa.
Wewe unasema.
Hakuna dabi tena hapa.
Au unajua lazima tuwe wa kweli.
Wana Simba wajiandae kisaikolojia.
Unajua kufungwa mara 5 si jambo jema, lazima tukubaliane.
Kwa wana Simba wajiandae.
Hata ile ladha ya dabi inapotea.
Kaduguda zamani.
Kama mtu anaweza kukufunga mara 5 kwenye dabi mfululizo, ladha inapotea ya.
Kaduguda hapa katikati ulikuwa ukisema kabla ya dabi, ukisema mimi siendi uwanjani Simba inafungwa. Na ushangaa kweli Simba kafungwa kweli.
Nasema hivi, mimi hayo yameniletea matatizo kwenye watu wa Simba. Kwa sababu gani? Nimeshakuelezea, watu wa Simba na Yanga hawataki ukweli. Na ile kuwaambia kwamba leo Mwanza mnafungwa inawasaidia wao.
Ili wajiandae vizuri.
Nitakupa mfano mzuri. Unakwenda Kigoma, kuna usafiri wa aina tatu kubwa. Usafiri wa anga, yani kwenda Kigoma kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kwa ndege. Kuna usafiri wa treni na kuna usafiri wa basi. Sasa mtu anakuambia bwana, ukienda kwa ndege hufiki, lakini wewe unapanda ndege. Mwenye matatizo nani?
Mimi ambaye sijasikia.
Sasa mimi nimekwambia Mwanza tuna Yanga wanatufunga. Sasa wewe bado hujaelewa tu.
Kwa hiyo inabidi wa viongozi wangekuita, bana wewe umeonaje tunafunga?
Sio lazima waniite, ni kuchukua tahadhari. Dar es Salaam tarehe 3 nimewaambia tunafungwa, Mauya akatufunga.
Tahadhari ni zipi sasa mtu aone? Zawadi Mauya.
Nikasema Mwanza tunafungwa, tumefungwa. Kigoma tunashinda, tumeshinda. Sasa huyo mtu bado humwamini tu.
Na juzi na goli 5 ulisema mnafungwa.
Today ndio. Sasa huyo mtu wewe humwamini vipi? Manake wewe sio kiongozi wa mpira.
Sasa hii mechi na hii mechi kumbe wana Simba mjiandae.
Hapana, sijasema chochote.
Hujasema chochote.
Hapa kuna matokeo matatu.
Lakini uliwaahidi kwamba ukija hapa Alhamisi utasema one week before.
Sijawaahidi.
Uliwaahidi hapa.
Hapana, nishasema mimi hayo mambo tena nimeyaacha. Hayo mambo nimeyaacha, sitaki kuwakera wana Simba wenzangu. Wala sitaki kuwakera Yanga.
Lakini ukitazama unaona mzani umelalia wapi?
Mimi najua nani atashinda. Ila siwezi kusema.
Lakini hakuna sare. Lakini unajua hakuna sare.
Matokeo mimi najua.
Unajua?
Najua ndio.
Kaduguda.
Kabisa, na nikisema haiwezi kuwa tofauti. Sasa ni lini nilisema ikawa tofauti? Ni wewe niambie tu, ulisema mechi fulani ikawa tofauti.
Kaduguda.
Asi niwaambie moja nayo.
Kwa matokeo unayajua? Unayo mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nayo.
Matokeo
Lakini nimejifunza jambo moja, sitakiwi kusema.
Hutaki kusema.
Wacha dakika 90 zikaamue.
Ila mimi utaninongoneza. Mimi mwenyewe sitasema.
Sikunongoneza. Wewe utapiga simu.
Mimi nipige simu kwa nani? Asipigi. Bana, huyu ni Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda. Tunazungumzia michezo kuelekea dabi ya Kariakoo.